Mambo ya kwenda pale na pale na kuingilia siasa si mzuri, na sisi kama Wakenya lazima tukuwe na heshima katika nchi ambazo tunapakana nao, na ni rahisi. Hiyo nchi iko na katiba. Kama unaona uko na akili mingi na huko unaweza enda kufanya siasa Uganda, mimi kama wakili nakupatia mawaidha mazuri, wenda wacha uraia wa Kenya, chukua uraia wa Uganda. Ukishakuwa mraia wa Uganda ama Tanzania, unaweza sasa uliza maswali ambayo inaendelea pale. So there is nothing to apologize for. I know kuna Wakenya ambao wako social media wanaandika mambo pale. Mimi nawaambia tu waendelee kwenda, hata kuandika social media vile wanaandika Kenya huwezi pata kwa hizo nchi. So in fact wangekuwa wanaandika hiyo maneno kule nchi zingine ingekuwa mambo ingine tofauti, lakini tu it was a cautionary statement. Wale wanaharakati, tafadhali tuache kuchukua bad manners katika nchi zingine, tuache kuenda kusumbua watu wengine. I think sisi wa Kenya tumezoea kusumbuana, so msumbue hapa Kenya, lakini nchi zingine muachane naye, kwa sababu ile kufinywa ama kushughulikiwa mtapatikana huko si ya kawaida. Unajua huwa hakuna kubembelezana, so that is what I wanted to say. We leave it there. That was just a cautionary statement, and as a leader, I am well aware of that statement. That statement remained as is, and it was made in good faith. As a leader, I was just advising our people to be our busybody activists to keep up. But the rest of Kenyans who are doing business in Uganda, who are studying, who are married or going to be married, or they want to marry from those countries,